Yes, ebwana mwanangu Morash, by the way, habari kubwa sasa hivi katika peji za Instagram ni kuhusiana na wimbo wa Roho kwake Ciara pamoja na Diamond Platnumz. Ebwana, huu wimbo wa Roho umeingia katika zile chati za Billboard, na hapa tukitizama umeshika nafasi hapa, nafasi ya 37, umeona bwana, na hii ni katika kuconclude katika hii ni R&B by the way, umeona bwana, ngoma ya Raw imeingia bwana katika chati za Billboard. Sasa engo kubwa ambayo leo mwanangu Morash nataka tuiguse, umeona bwana, kupitia mafanikio haya kwa Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Raw, Diamond unamuona sasa hivi wapi? Umeona bwana, baada ya achievement kubwa ambayo tayari sasa hivi ngoma ya Raw ya kwake Ciara ambayo alimshirikisha Diamond, baada ya achievement ya ngoma hii unamuona wapi sasa hivi? Pia atanufaika na kitu gani?
Right. Hapo unazungumzia mafanikio, lakini pia yeye kitu gani ambacho atanufaika nacho.
Yeah.
Na nimekuwa nikizungumza mara kadhaa kuhusiana na hii ngoma ya Low. Na kwenye ile ni deluxe kwenye album ya Ciara. Sawa.
Yeah.
Sasa Diamond amekuwa akizungumzwa mara kibao sana kwenye baadhi ya interviews na Ciara. Ciara amekuwa ni mtu ambaye anamzungumzia Diamond kwenye engo chanya. Sawa, amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye ile ngoma ya Low.
Kabisa kabisa.
Sawa, yani amekuwa na mchango mkubwa sana.
Yeah.
Diamond unamuona mbali kidogo kwa sababu ngoma imeingia Billboard na nafasi ya
Hapa hii ni 37. Umeona bwana?
37.
Yeah.
Unaelewa vizuri.
Yeah.
Nafasi kubwa sana kwa msanii, kwa sisi ukanda wetu sisi huku tunaona nafasi kubwa sana kwa Diamond. Sawa, Diamond amekuwa na mafanikio makubwa sana, movement zake ambazo anazifanya, and hiyo sio ya kwanza. Mimi nafikiri ni mwendelezo. Baada ya Low kuna zingine ambazo zitakuja pia, kama sio Ciara na wengine tofauti na Ciara, sababu kuonekana ni jambo jingine, alafu mafanikio pia ni jambo jingine.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Naelewa, mara nyingi sana mimi nawaambiaga hata wanangu, bwana, yani first of all, yani wewe ukipata nafasi kubali kuonekana, alafu hayo mafanikio mengine kama pesa na nini yanakuja tu yenyewe.
Kabisa. Kabisa.
Sasa hivi pia tukija kwa upande wa Bongo, kuna hatua ambayo Diamond pia natamani kugusia kidogo.
Yeah, pita nayo tu. Yeah.
Kuna hii Diamonds Are Forever, kama unaikumbuka.
Yeah.
Diamonds Are Forever ni moja ya show ambazo Diamond alikuwa akizifanya miaka ya nyuma sana, way back miaka 2012, 10 na ngapi huko.
Way back. Yeah.
Sasa hivi unazungumzia ni miaka 10 na sawa. Ni moja ya show ambazo alikuwa anazifanya zamani. Watu walikuwa wanazoea tu zile show getini 5,000 unaingia, getini 5,000 unaingia, lakini Diamond alivyokuja na ule mfumo kwamba unaingia show 50,000 VIP watu wanatulia, VVIP watu wanatulia, wanaenjoy show regular na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama nakumbuka zile show ambazo Diamond kipindi kile anazifanya, Wema Sepetu alikuwa anaonekana onekana, mara anaenda anamzawadia pesa, mwamba anazikataa hivyo, show kama zile.
Yeah. Ah, ile kitambo mzee.
So ni muda mrefu kidogo, na tukaanza kuona mwendelezo artist wengine, sio tu artist, matukio pia mengine tofauti tofauti na muziki akawa anafanyika hivyo, watu wanaingilia na viingilio vikubwa 50,000, laki, 200,000 mpaka milioni.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi watu wanaingia viingilio kwenye shows.
Yeah. Yeah.
So ni mafanikio makubwa sana ambayo mshikaji alikuwa anayafanya, na katika kuamini kwamba mi naweza, na ikawa vile kweli.
Yeah.
So 2025 anakuja na kitu kikubwa ambacho anatamani kuona ni kwamba anakuja kuifanyaje kitofauti, yani utofauti gani na zamani, na naelewa.
Yeah. Kabisa.
So ni achievement kubwa sana, tulikuwa tunajaribu kugusia tu kidogo kutokana na Low ambayo tumeiona.
Yeah. Kabisa.
So mimi ninavyomuona Diamond International, na always Diamond ni international, lakini international wake ni kumuona akifanya kazi na wasanii wengine tofauti tofauti kutoka huko nchi zingine kubwa kubwa, na naelewa.
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah. Yeah. Hivi kuna msanii yoyote kutokea hapa Tanzania ambaye aliwahi kuingia kwenye hizi chati za Billboard? Tunafahamu kwamba Billboard ni miongoni mwa tuseme miongoni mwa sehemu kubwa ambapo wasanii wakubwa peke yake tunaona kwa Marekani ni issue ambayo ni ya kawaida.
Ya kawaida sana.
Yeah, Kanye West, Drake, umeona bwana. Hata pale Nigeria sasa hivi imekuwa ni kawaida.
Kawaida.
Kumuona pale Wizkid, kumuona Davido ni kitu ambacho wenyewe washazoea.
Shazoea
Diamond ni wa mara yake tuseme hii ni ya kwanza kuingia kwenye chati za Billboard.
za Billboard.
Katika kumbukumbu yako kuna msanii yote ambaye aliwahi kuingia kwenye chati za Billboard?
Sikumbuki vizuri, lakini kwa Tetema ya Rayvanny mara kadhaa nimeona ikionekana onekana kwenye charts kadhaa, naelewa ya kwa ikionekana onekana, na hiyo hata ikionekana pia sisi kwetu tunaona bwana kitu kikubwa sana hichi, Umeelewa?
Yeah. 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 Sana. Yeah.
Diamond hiyo ambayo unaizungumzia ni kashirikishwa, sio yeye.
Hii ni featuring.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini ameshirikishwa na kuja kumuongelea yeye kwenye upande wa mchango wake kwenye hiyo ngoma.
Yeah.
Umeelewa?
Kabisa.
Kutokana na mwenye ngoma mwenyewe, the way ambavyo anakuwa anamzungumzia Mwamba, unamuona kabisa da, kweli Mwamba alikuwa na mchango mkubwa sana.
Yeah.
Umeelewa? Katika uandishi, katika nini, kwa sababu Diamond ni moja artist ambaye ukiwa naye hata location au studio mna record, ni moja mtu ambaye anakuwa na mawazo mengi sana ya vitu tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Lakini ukiachana hapa sasa hivi ambavyo tunaongea time hii hapa, baada ya wimbo wa Roa kwake Ciara featuring Diamond, and Diamond sasa hivi sio Tanzania tu, ndio msanii pekee kutoka kwenye huu ukanda wa East Africa.
Yeah man.
Umeona bwana, jina lake kuingia pale kwenye chati hizi za Billboard.
Yeah man.
It means kwamba kwa muda huu hapa kwa Diamond, East Africa mabegani.
East Africa mabegani, Bongo mabegani, Tandale mabegani.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sielewa. Yaani kila kitu amekiweka hapa.
Yeah. Yeah.
Na kikubwa na sisi sasa ni kuendelea tu katika kuonyesha love kwa Mwamba na nini yeye.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu akifanya vizuri azungumziwe mazuri ambayo anayafanya.
Yeah.
Mtu akifanya mabaya lazima aambiwe bwana umefanya vibaya na unatakiwa ukosolewe kwa moja mbili tatu.
Yeah. Yep.
So right now East Africa mabegani, Tanzania mabegani, Tandale mabegani, Diamondplatnumz International.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Na mimi naamini sio Ciara peke yake, wasanii wengine tofauti tofauti wanakuja kwa ajili ya project tofauti tofauti pia kwa Diamond.
Yeah. Yeah. Hivi unajua mimi nachojiuliza ni kwamba why imekuwa sasa hivi Diamond kwenye baada ya kushirikishwa na Ciara. Kwa sababu gani nakwambia hivyo Morashi? Diamond aliwahi kufanya hii sio collab yake ya kwanza ya kimataifa.
Oh yeah.
Diamond aliwahi kufanya collab kubwa kabisa, tena ameshirikisha, sio kushirikishwa.
Ameshirikisha.
Nikukumbushe ngoma ya Neo Mario, bonge moja la ngoma Waka Waka featuring Rick Ross.
Oh yeah. Oh yes. Waka Waka na Rick Ross. Yeah.
Umeona bwana, kuna ngoma nyingine ya ile inaitwa na aliweka P Square
Oh yeah, P Square kidogo dogo.
kidogo. Umeona bwana, ngoma ipi nyingine kubwa ya Diamond ambayo tungetarajia ingeingia katika chati hizi za Billboard?
Unazungumzia tena remix ya Number 1 na Davido.
Yeah. Na Davido. Umeona bwana, kwa nini sio kipindi kile? Why sasa hivi yani?
Teknolojia pia sometimes inachangia, unajua kila miaka siku zinavyozidi kwenda, vitu vingi sana vinakuwa vina wigo unatanuka, teknolojia na nini, lakini pia mawazo mapya kwa msanii mwenyewe binafsi inachangia na vitu kama hivyo.
Yeah, fact kabisa. Yeah. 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 Yeah.
Maybe wakati hizo zinafanyika, Diamond pia sio kwamba alikuwa atamani, alikuwa anatamani ila kwamba nafikiaje ile sehemu.
Yep.
Ni michakato au mipango ambayo lazima uipangilie kwamba nafikaje.
Yeah. Yeah.
Ehe, so nakuta sometimes itakubidi pia ufanye movement kuonana na wasanii wengine huko nje, lazima ufanye pia tour mbalimbali kwenye nchi za wengine tofauti tofauti, lazima ufanye promotion na nini, so lazima ile ilikuwa inamuumiza kichwa, anafanyaje?
Yep. Yeah.
Ndio mafanikio ambayo tunayaona sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah.